Lakini maisha ya yule mama aliyemzaa yule mtoto yakabaki kuwa ni maisha ya kawaida sana, pamoja na mchango mkubwa wa yule kijana wake. Na kwa bahati mbaya yule kijana wake ilipofika mwaka 2012 umauti ukamchukua mama akiwa ndio kwanza anataka kuanza kutegemea maisha ya yule kijana wake. Sasa mimi leo kabla sijaja hapa nikazungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika kuzungumza naye akaniambia ameona kwenye mitandao ya kijamii huyu Florence akiwa anamuomba msaada Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais akagundua kwamba kwa sababu mwanaye ndiye alikuwa mtunzi mzuri sana wa filamu ya Johari, filamu ya Dangerous Desire, filamu ya Ndoa Yangu, filamu ya Divo Kingdom, filamu ya Uncle JJ na kadhalika. Mheshimiwa Rais akawa amekwisha yaona yale machozi ya Mama Florence Angela, na kwamba pengine leo iwe ni siku pia sio tu ya kumuona Mama Angela kama mama shujaa aliyezaa chema tunachoendelea kukiona leo, lakini pia iwe message kwa mtu anayebarikiwa katika maisha kwamba ukipata matunda mazuri usimsahau mama yako, ili naye mama yako aweze kuona matunda mazuri yale ambayo wewe mwanaye umeweza kuyafanya. Mama huyu sio mwingine, anaitwa Mama Kanumba. Hebu ningeomba Mama Kanumba aje hapa. Mama Kanumba leo tumemtafuta sana. Huyu hapa. Mpigeni makofi mengi sana. Mama huyu ameonekana pia kwenye video, kwenye mitandao akisema Samia, Mheshimiwa Samia, naomba unisaidie. Sasa ni kweli ndiye alimzaa Kanumba na Mwenyezi Mungu alipachukua pale pale ambapo mama alipategemea. Lakini leo kwa kuwa mama alimuomba Mheshimiwa Rais gari ya kutembelea, Mheshimiwa Rais amempa Harrier new model kabisa. Hebu ningeomba muilete hapa Harrier hiyo. Mnisogezee Harrier hiyo safi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye siku ya wanawake amemkumbuka mama wa Kanumba kwa mchango mkubwa sana aliouleta marehemu Kanumba kwenye tasnia ya fasihi yetu katika taifa la Tanzania. Mama, Mwenyezi Mungu aendelee kukuponya, lakini Mheshimiwa Rais amekuona leo katika siku hii muhimu ya wanawake duniani, na leo anakupa gari. Gari utakwenda kusajili na kuliendesha. Ni hali ya kwa kumbukumbu ya mchango mzuri ambao ndugu yetu marehemu Kanumba ametuachia sisi wa Tanzania. Naiomba hiyo hali, au mmeniibia, maana haina plate number. Amkawi Dar es Salaam hapa pana mambo hatari hapa.
Kina mama.
Sogeza hali, sogeza hali, sogeza hali. Isogee hali hiyo, sogea hali, sogea hali kina mama, msindikize. Sindikizeni hali ya kina mama.
Nani kama Samia? Wanawake oye! Naomba maiki apewe Mheshimiwa Mkwa.
Haya, huyu ndio Mama Kanumba. Sababu hatuwezi kumzawadia yeye, tunamzawadia yeye aliyezaa chema, na kwamba alama aliyoiacha Kanumba katika ulimwengu tutaendelea kumwenzi pia mama yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, wanawake oye! Mama Kanumba juu! Haya, ngoja Mama Kanumba naye asalimie kidogo na mshukuru Mheshimiwa Rais.
Jamani, naishiwa hata la kusema. Wanawake oye! Mama Samia oye! Jamani, mkisikia kuzaliwa mara ya pili, mimi leo nimezaliwa mara ya pili. Sina cha kusema, naishukuru serikali yangu tangu kwenye msiba wa marehemu mwanangu, mimi nisingeweza kuhudumia ule umati, lakini serikali yangu ya CCM, samahani, sina ubaguzi wa vyama, lakini ndio kilikuwa chama tawala na mpaka leo walisimamia huo msiba chini ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa ni miaka 14 imepita. Nimekuwa nikiomba nikilalamiko, kumbe mitandao mnaiangalia. Nimelia sana kuhusu usafiri, miguu imeisha, uzee umeingia. Leo serikali yangu imesikia kilio changu, na Mwenyezi Mungu awabariki, atubariki. Sina cha kusema, pumzika kwa amani mwanangu.
Pole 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 pole. Asante sana, nafikiri ameongea, lakini sasa siku hii muhimu ni message kwamba kwa wale wasanii wote walioko katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mungu anapowapandisha na kuwa na chochote kwenye mikono yao, wajali sana wazazi wao. Tukifanya mbwembwe hapa mjini, wazazi wetu wakawa wanalia, siku Mungu atakapohitaji roho zetu, wazazi wetu watabaki wakahangaika, wakati tulikuwa na muda mzuri pengine wa kuweza kufanya yale machache. Marehemu Kanumba alituachia kazi nzuri za fasihi, lakini mimi na mama na Mheshimiwa Rais hatuwezi kuzuia kazi ya Mungu hata kidogo. Inapokuwa imetokea, kila jambo tunalishukuru, lakini kila jambo linapotokea katika ulimwengu liwe ni mafunzo kwa ajili ya hatua nyingine. Leo Mheshimiwa Rais amemwona Mama Kanumba akiwa anaongea katika mtandao, hakuwa na uwezo wa kumfikia Mheshimiwa Rais